Tuanzie Jumatatu.
Wiki na Jumatatu ndio.
Tuanzie Jumatatu.
Tuanze Jumatatu.
E bwana, Young Africans 0, JKT Tanzania 0.
Ndio. Ndio.
Kile ambacho mlikitarajia nyinyi ndio kile ambacho kimetokea katika uwanja wa General Isamuhyo.
Sisi tulitarajia mchezo utakuwa mgumu, ndio vitu ambavyo labda tutarajie. Mchezo ulikuwa mgumu, wote ligi kuu. Kwa hiyo matokeo yale kama unajua mpira matokeo matatu, moja matokeo matatu tumepata sisi Meja Isamuhyo. Kwa hiyo haya ni matokeo ambayo sisi tunatarajia. Kama tukushinda tutapata sare. Basi ndio muhimu. Naam, kama tukushinda tupate sare. Na tumefanikiwa, tuko genini tupata sare pointi moja, mashallah, safari inaendelea.
Mlitamba sana wakati mko kileleni pale na mkasema hamshuki.
Ndio.
Na wewe Salumu, miongoni mwa watu ambaye uliniambia kwamba pale mlipokaa mkimwona tunashuka basi ujue tunakosa ubingwa.
Ndio. Ndio.
Ni kweli, lakini nikukumbushe kwanza hapo.
Tena kwanza nikukumbushe, bahati nzuri una kumbukumbu nzuri sana kijana. Lakini ukumbuke nilikwambia hivi, hii ligi ni mbio za marathoni. Sisi hatupo kukimbizana na mtu. Sisi tupo kutafuta ubingwa wetu. Umeelewa? Mbio za marathon nilikwambia hata Azam aliongoza, Singida aliongoza, Yanga aliongoza, Simba aliongoza. Sawa? Hizi ni mbio za marathon katika watu 10,000, watu tunapishana, mwisho wa siku na mstari wa mwisho ndio sisi tunakitafuta. Kwa hiyo nikakwambia kwamba sisi bwana tumeshikilia juu, inshallah Mungu akujalia heri. Tukipata pointi Samuel kule, tuko vizuri juu zaidi, lakini bado tupata pointi moja, tunasema bado safari inaendelea, wako juu ya pointi moja, sio? Tunaendelea Jumaa tuna game na KMC, tusubiri tena hapo. Hizi ni marathon, hatupa kushindana nani anakaa juu nafasi ya kwanza, tupo watu kushindana nani anachukua ubingwa nchi hii. Basi.
Mnajisikiaje pale mtani wenu anapokwenda kuwapika na kaa tena juu yenu kwa kitu ambacho hamkikutarajia baada ya kuona pale tulipokaa huenda tukamaliza sisi mkiwa katika nafasi ya kileleni?
Kutupita mtani kama alivyoongoza Singida, kama alivyoongoza Azam, kama alivyoongoza, nimekuambia ni marathon. Wewe kwake juu basi kwanza ndo wanakutia hali kwamba mechi inayofuata sasa hapa tusifanye makosa mengine tena, tupate matokeo tatu. Kwa hiyo kukaa kwake juu, yeye kujichangamsha, yeye mwenyewe anakwambia anatengeneza timu. Unajua kuna vitu ambavyo wenyewe na waandishi tunashindwa kuuliza watu. Mtu anakwambia anatengeneza timu. Mda anakwambia yeye anatafuta ubingwa. Sawa? Mda huo anakwambia kocha vitu vya ajabu ajabu tu. Kwa hiyo sisi hatupo na watu ambao wanatengeneza timu. Wao wanatengeneza timu yao, sisi tupo kutetea ubingwa wetu. Kwa vitu vitu tofauti. Wao wanatafuta ubingwa, sisi tunatetea ubingwa wetu. Kwa hiyo mwisho wa msimu mkano unapofungwa, nani katetea ubingwa wake, nani kachukua ubingwa? Ndio muhimu kwetu.
Bwana, nataka tulizungumzie hili.
Ndio.
Badala ya dakika 90 kutamatika, Jackson Mangu alipewa kama mchezaji bora kutokea JKT Tanzania.
Ndio.
Mimi macho yangu, mimi sio mtu mwingine, mimi namuona alifanya kazi kubwa kweli kweli na alistahili.
Ndio.
Sijajua kwa upande wa wananchi katika siku ile, mnaona alikuwa na haki ya kupewa mchezaji bora wa mchezo?
Kila sehemu ina majaji na kila jaji anaamua nini anakiona yeye. Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi umeona hakuwa yeye. Mimi kwangu nilimwona Diarra alikuwa Diarra kwa sababu dakika ya mwisho save alifanya save moja hatari sana Diarra. Kama uliona vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi alikuwa Diarra, lakini wewe ukasema sio, waliomuona wakampa nafasi wa mwingine. Basi kongole kwao. Ndio.
Salum Wilson Nangu alikuwa wadhibiti watu wakubwa sana, kina Clement Mzize.
Neno kudhibiti hakuna. Wewe unapata kudhibiti, unapata kudhibiti? Wewe unapata neno kudhibiti.
Ni moja wapo alisababisha Young Africans asipate bao.
Sasa labda ni kigezo chotumia majaji kuona yeye bora kwao. Kwa hiyo mimi simpingi wa majaji, wameamua mchezaji bora wao, wacha wampe nafasi yao. Ndio.
Pacome kashindwa kutembea, Khalid Aucho akienda anakutana na kijana.
Ni kweli kabisa. Kwa sababu wachezaji wakubwa kama wale sisi leo wanasoma wachezaji wadogo. Wanasoma wachezaji wadogo. Sio wachezaji kugongana wale. Umekuja umetoka kama mnachakaleti uwanjani, sio watu wa aina ile. Unashinda mechi kubwa mbele zinakuja, tunahitaji kutetea kombe letu. Wachezaji kama tukiona wanasumbuliwa, hebu pumzika, tutoke na mwingine changa au pigane vingine. Au wengine hata kuvunja miguu, sio watu muhimu sana kwetu sisi. Lakini sababu ni Yanga Afrika, wacha vunjane miguu. Tukamtoa Pacome, namba zikaendelea, matokeo yapatikana, ni sare, suluhu bin suluhu. Mambo ni hayo.
E bwana, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi ni kuanza kwa Clatous Chota Chama ndani ya mchezo.
Ndio. Ndio.
Mwalimu mpya ndani ya klabu ya soka Young Africans, mechi yake ya kwanza ndani ya kikosi cha Young Africans anatoa sare dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio.
Pengine hiki inaashiria ni taa nyekundu bado imesimama kwa upande wa Young Africans, ama tutarajie taa ya kijani itakapoangaza basi ile hali nuru itakuwa imewaka ndani ya Young Africans.
Maswali yako mawili, umesema la Chama, swali la kocha. Wewe umesema la Chama kaanza. Alafu unama kwa kocha hapa.
Nimeanza mimi, nimekuuliza maswali mawili.
Tumjadili kocha, tumjadili Chama. Kwa hiyo maswali mawili.
Tunaanza kuhusiana na Chama kwanza.
Sawa, sawa, sawa. Mwalimu anaangalia kwenye uwanja wa mazoezi. Nani aendelee naye siku ya leo? Kwake leo Chama atamfaa kwa mechi ya siku ile ya Jumatatu, ameona baada ya Chama hakufaa, basi anaweza kumtoa. Kwa hiyo ni choice ya mwalimu nani amtumie baada ya kumfanya kwa mazoezi. Sawa. Kwa hiyo ameona hafai akamtoa, au hakutosha kwa siku ile mpaka muda dakika zilizocheza imemtosha, basi ameona anapunguza. Kwa mwalimu hakuanza vizuri.
Ilikuwa kabisa kwanza vizuri, sio matokeo mazuri kwa sababu yanakufifisha kwamba kujua kwamba wale waliotoka nyuma. Hata ukiangalia speed ambayo tulikuwa nayo mechi ambayo kocha alikuwa hakusimama yeye, ilikuwa na speed kubwa kidogo. Kwa hiyo inawezekana wachezaji nao katika kuingizwa kitu kipya nao kuna zile misunderstanding ndogo ndogo zinafanyika. Kwa hiyo mwalimu ajiangalie. Mwalimu ajiangalie, mwalimu ajiangalie katika hilo. Kwa sababu mwalimu ajiangalie, nukuu maneno yangu.
Mwalimu mpya ajiangalie.
Nukuu maneno yangu. Mwalimu ajiangalie, maana yake Yanga tunahitaji ubingwa. Yanga tunahitaji ubingwa. Anayeweza kufanya sisi tukawa mabingwa ni mwalimu. Sawa? Kwa hiyo angalia wenzako wanafanya nini nyuma, yeye anataka kufanya nini pale. Tunahitaji ubingwa. Yanga Afrika haisujudii makocha. Yanga ya Afrika haikusudii kuwashusha makocha ardhi zao. Wachohitaji wao nani anatufikisha nchi ya ahadi tuweze kufanya mafanikio.
Unataka kusema mwalimu wa Yanga hata Pasaka hali?
Neno kula Pasaka Faisal ilizungumzwa wakati wake wapo. Ninazungumza kwamba kwa mechi ya juzi hatupata matokeo mazuri, hakuanza vizuri safari yake. Kwa hiyo mwalimu mgeni tumpe nafasi ya pili, ana mechi ya Ijumaa. Kwa hiyo hapo tunaweza kupata nafasi nzuri ya kujua mwalimu sasa hapa safari yake hii au mfumo wake huu utatuchanganya. Kwa hiyo atatuangalia cha kufanya. Kwa hiyo kwa mechi ya juzi sitaki kumlaumu, mechi ya kwanza ajipange. Ila afahamu kwamba watu hawakupendezwa matokeo yale. Watu hatukupendezwa na matokeo yale.
Vipi Gusachia bado ipo?
Mwalimu ongeze. Gusachia iko pale pale. Gusachia ipo, japokuwa imeenda Belouizdad, lakini hapa itabaki hapa hapa. Ipo ya kwetu, naam.
Imeenda Belouizdad tena?
Gusachia imehamia Belouizdad. Sasa tuko hapa sisi na mwalimu hapa mpya, tunaangalia falsafa yetu hapa, mwalimu anakuja na kitu gani tuweze kuitangaza mpaka mwisho wa msimu tuje tunakamata ubingwa wetu bila shaka.
Salumi, nataka nimalize na hili ndio litakuwa la kwangu la mwisho kwa leo.
Ndio, ndio.
Zilionekana picha za Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto zikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia vile vile kesho yake kukawa kuna mchezo kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Pengine kwa zile picha watu wako Dubai wanakula maisha. Aziz Ki yule yule anaenda kuanza katika kikosi, katika mchezo ule alikalia mbavu ndani ya dakika 45, aliingia kipindi cha pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini uwezo wake mashabiki wengi wa Yanga wanasema umepungua. Wanadai ya kwamba pengine zile picha zinaweza zikawa sababu.
Katika zile picha kuna tarehe imeonyesha ilikuwa mwaka gani au siku gani? Katika zile picha mlizoziona. Kwa hiyo picha mwaka 2000 kuletwa hapa. Picha sasa tunaishi na picha, tunaishi na pitch. Hatuishi na picha, tunaishi na pitch. Hii ndio wale wachezaji wakubwa wanafahamu nini kifanyike na kazi yao ni nini katika ligi yao hapa. Ndio. Kwa hiyo picha kwetu sisi wala hatulieki sokoni swala la picha. Ndio.
Chama huyu na chama yule.
Mchezaji mpira. Chama ni mchezaji mpira.
Chama huyu na yule wa kule.
Hakuna chama huyu, chama ni yule tu, kama ni Jose ni Jose tu. Kenya, kama ni Jose ni Jose tu.
Kama
Ufaransa ni Jose, Bongo ni Jose, huko ni sehemu nyingine. Lakini yule ni Chama, atabaki wa Chama. Iko siku mtasema Chama kumbe haijaisha. Tusubirini hapa.
Ipo siku
Iko siku mtasema kumbe Chama yupo. Kwa hiyo Chama kupatia mechi ya kwanza pale haimaanishi Chama ana kiwango. Chama mchezaji mkubwa sana, kumiliki kwa naye Chama katika kikosi chako basi ni uwezo mzuri sana kwa naye.